Naam, mandhari kama ambavyo unaiona ni kutoka uwanja wa Chamazi Complex ambako leo hii tunaenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo wa Azam Sports Federation. Yanga ambao wako kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad. Wao wanakuambia hakuna kutia unyonge. Wao wanakuambia hakuna kulialia, hakuna kudekadeka. Leo usiku wa leo watakuwa na mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania kupigania kuendelea kusonga mbele kwenye michezo ya Azam Sports Federation. Niko na mzee wa Utopolo ambaye mapema kabisa ameshakuja hapa kwa ajili ya kuianikiza timu yake ambayo itaenda kucheza na Polisi Tanzania. Tunataka tuzungumze naye atuambie anajisikia vipi kuelekea mchezo wa baadaye. Gwede ambaye amekuwa na shida kwenye kufumania nyavu, anamuona leo anaenda kufumania mzee wa Utopolo.
Yaani unajua kuna kipengele moja umenifurahisha. Unasema sisi hakunaga kudeka deka. Ya kweli hazia tudeki shehe. Bila shaka kuna toto upande wa pili lina deka lile toto. Linabebwa kweli kweli, lioga kwenda kukandwa lile toto lile. Wacha liendelee kudeka hivyo hivyo. Ila lile lioga kwenda kukandwa na lingetia maguu tu Morogoro kwa lingeenda kukandwa.
Muoga kwenda kukandwa kwenda kushinda.
Kwa sababu kulikuwa kuna haja gani ya kuahirisha ile mechi siku ya Jumapili?
Walikuwa wanafanya maandalizi ya safari.
Haina maandalizi, haina. Uzuri wa mkoa Morogoro na Dar es Salaam ni pua na mdomo. Unamaliza show game siku hiyo na siku hiyo unageuka. Mbona Yanga na KMC wamepiga show game siku ya Jumamosi, Jumamosi leo wakageuka mpaka saa 5 usiku, yani kukesha siku ya Jumapili wapo da tayari. Sasa yeye kwa nini asingerudi Jumatatu ile ambayo jana? Angefika Jumatatu, angepumzika kidogo tu. Jana usiku ndo angeondoka zake huko alikokwenda kuzurula. Naweza nikasema kule kaenda kuzurula. Ila kule nako wanaenda kubamizwa kwa timu ile mbovu. Tumeshuhudia hata juzi kwenye mechi ya mwisho dhidi ya JKT pale nani pale Mbweni. Ulimi Ndala wamepelekeshwa na wale nani wale wanajeshi wale. Yule anaenda kupigwa nyingi tu na wale ASEC Mimosas. Hana timu na ndio maana yeye muda wote yeye analukaluka tu. Na tu woga tunasema kwamba kulukaluka kwa marage ndo kuiva kwake. Tunaona hata kwenye mechi ya Azam alivyolipeperusha limebebiwa huku limebebiwa huku, tukajua limejiandaa wameenda Mwanza kijola. No.
Mzee wa Utopolo unaniambia Simba kule Mimosa si haendi kupata matokeo?
Anapataje matokeo kwa timu ile mbovu? Fuatilia kwenye mechi zote ngapi? Mbili. Tena tatu. Ameanza dhidi ya Mashujaa kigoli kimoja kule papatu papatu, ulimi huu ulimi ndala. Amekuja kushuka kwa Tabora, Tabora pale kuna mwanachama wao pale ndo anapata vile vigoli vinne. Tukajua tuongoza ligi, yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Akageuka akaenda kucheza na ndugu yake shoga yake yule Azam ambao kwenye nafasi ya pili kwenye ligi kuu, vita kali kweli kweli nafasi ya pili. Mtu na shoga yake kule wanagombaniana. Kijola walivogeuka wakaja tena pale pale Mwanza wakacheza dhidi ya Geita, ulimi ulimi ndala kigoli cha jioni. Wakageuka akaja akacheza na JKT, ulimi ulimi ndala kigoli kimoja cha papatu papatu. Sasa huyu sasa anakwenda Mimosa kule. Salimfunga hapa. Sasa kule walitoka sasa Mimosa ingawa kashafuzu katika kule kundi, Mimosa yeye anasema yeye angalie hilo kichapo kiko pale pale.
Walitoka saa hapa, walitoka sare ya 1-1.
Nimekwambia yule atajuta ni kwa nini alimkaba muuza visu kule, kichapo kinachokwenda kumkuta kule. Mbona litarudi hapa linachechemea. Si acha tuendelee kwanza kuchukua cha kwetu. Unajua uzuri wa Yanga, sisi tunachukua tunaweka mfukoni. Yule anayetegemea vipolo yule siku zote kipolo ndugu yangu. Unaweza ukaamka asubuhi una njanja zako unakutana kwenye unakuta kujifunua kwenye masufuria, mwanangu mende. Huli ujue. Kwa hiyo tuambie ile toto lile. Sisi tunakula chakula cha moto, lenyewe linapenda vipolo, itakuja kukumbana na mende kwenye masufuria.
Vipi leo sasa Polisi Tanzania jioni ya leo?
Alafu unajua sisi tuna kauli moja. Unajua sisi ukija kwa adabu tunakupiga hata 3 2, lakini sasa nimeona polisi katika posti yao wanakwambia Yanga watajuta kuja Chamazi kwenye Azam Federation. Wanakwambia yani bora waombe mechi hii iahirishwe. Ila wakitia magutu, yani tukitia magutu sisi, wanakwambia wanatutia korokoroni kuanzia leo siku ya Jumanne eti mpaka Jumamosi. Sasa afande huyu ambaye anaongea maneno hayo anashindwa kuvuta picha kwamba Yanga kwenye mechi za mwisho amekutana na nani na wamekula kiama kiasi gani. Tulikutana na wale waliokujaga na MP hapa, nani wale? Kutoka Kigoma, Mashujaa. Mbele ya MP tukawalamba mbili hapa. Tukaenda kwa Bwana Jela Mbeya, tukamtia, tukaenda tukamkandamiza hapo hapo kwenye jela lake. Sasa tukaenda Morogoro, KMC mkusema naye tukamlamba. Sasa anashindwa kuvuta picha zake, amekula maumivu ya kiasi afu yeye anakuja anakwambia tu anatutia kolokoloni eti mpaka Jumamosi. Sasa mimi namuuliza huyu polisi kama angekuwa yuko vizuri. Jamani, misimu iliyopita tulikuwa naye kwenye ligi kuu. Sasa kilichomfanya poromoke kwenye ligi kuu kitu gani mpaka anadondokea kwenda kucheza mabonde kuinama?
Kwa hiyo unataka kusema leo mnacheza na timu mbovu?
Timu mbovu shehe. Huyu kibonde wangu nakuja kujipigia.
Mpira huu.
Nimekwambia naweza nikasema pila kwanza leo nakuja kufanya warm up.
Mimi sina tomba. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye uzungumziaji jana wa viongozi, hawajawazungumzia hata polisi. Wao wanazungumzia mechi ya Jumamosi. Yaani polisi kama nyongeza tu. Nimekwambia huyu wana kauli mbiu, wanakwambia ti sheria bila shuruti. Lakini sasa unaangalia huyo mtu kama unaimwambia kwamba ti sheria bila shuruti. Unaangalia ni jambazi au ni mtu ambaye unaona kabisa huyu ni msamaria mwema. Alafu anasema kwamba kuna kauli mbiu wanakwambia polisi usalama wa raia na mali zao. Sasa raia na si mimi. Sasa huyu polisi nimesema hivi mpaka kutoka saa 1 mpaka saa 3. Namrudisha kule kule akaendelea kucheza kule kwenye mzungu nini kwenye nini anacheza ligi gani ile?
Championship.
Huko nafasi ya huko mabonde kuinama huko.
Vipi sasa Mwarabu anayekuja kucheza na nyinyi Belouizdad aliwakanda kule kwake 3-0, anakuja Benjamini.
Kwanza naweza nikasema mechi hiyo Mwarabu labda asije Tanzania. Ila tunakuja kumuuliza zile chuma tatu alitupiga akiwa na uwezo wake binafsi au kwa njia ya ukinyemba. Nimesema Mwarabu atajuta ni kwa nini alimkaba muuza visu. Unajua sisi tuna kauli mbili, tunasema kwamba chochoro hili hapitaji, ila ukija kukatiza tu utakachokutana nacho tunakupigia pila uinome, pila uiangasule, pila baba mkanye mwanao unaenda kafia mbele ya safari. Mwarabu siku ya Jumamosi atajuta kuja Tanzania. Pila unaokwenda kulipiga siku ya leo ndio linakuwa muendelezo siku ya Jumamosi. Na hizi salamu tulomdunda ule KMC pale Morogoro zitakuwa zimemfikia. Ila kama zitakuwa zijamfikia basi tunampelekea taarifa leo kwamba pila tunaoenda kumpigia leo ni kuelekea siku ya Jumamosi. Nimekwambia nahitaji nifuzu robo finali. Je, nitafuzu vipi robo finali? Lazima afe huyu. Kwa sababu ukiangalia kundi letu, mimi naweza nikasema bado na nafasi. Al Ahly ana pointi 6. Anakuja huyu nakuja kuchana naye kesho kuta Belouizdad ana pointi 5. Mimi na pointi 5, anazidi kimagoli tu. Medeama ana pointi zake 4. Sasa siku ya Jumamosi nikimdufua tu Belouizdad nakuwa na pointi zangu 8. Alafu yeye hata akienda kushinda kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Medeama ataishia pointi 8. Kwa hiyo mimi nahitaji mechi ya mwisho nikishazichukua za kesho kutwa hizi. Mechi ya mwisho nahitaji sare, yani nataka pointi na
Unaipata sare kwa Al Ahly kwake?
nimesema hivi, kila kitu ni mipango shekhe. Uwezo tunao, sababu tunao. Nimekwambia tena tunakwenda mapema kweli kweli. Wanakuambia baada ya wiki, lakini tukimaliza ile mechi siku ya Jumamosi, yani tunakaa Jumatatu, Jumanne, tunaondoka, tunaenda kulikava kule kule. Mazingira tunayajua, tunayazoea, fitness zao tunazijua. Uzuri wa Mwarabu, wewe Mwarabu mpira mguuni ukimkamata tu kwenye fitness, wewe biashara ushamaliza. Kwa hiyo sisi tunakwenda mapema kule kwenda kuangalia fitness zao. Tukizikamata hizo, babu unaweza ukashangaa tunamlarua hapo hapo. Kwani yule alotufungaga 3 kwenye kombe la Azam nini? Kombe la shirikisho. Unaikumbuka? Walitupigaga moja hapo. Na sisi anakwenda kutangaza ubingwa pale pale nyumbani kwake. Mwaka jana hiyo. Kwenye finali. Tulimpiga pale, anakabidhiwa kombe pale, tumemlamba kidude pale. Pale pale nyumbani kwake, na hakuna mtu mgumu kufungwa nyumbani kwake kama Waarabu. Waarabu sasa hivi washaisha shehe. Wewe ulikuwa unategemea kwenye michuano ya nani AFCON pale Morocco na mwenzie nani yule wangeweza kutolewa nani wale Waarabu wenzao. Wewe ulikuwa unakubali kama atatolewa? Sio unaona amekula vidude wameguduliwa mbali. Waarabu wa miaka hiyo, sio Waarabu wa miaka sasa hivi wamebaki Wapemba tu. Nimekwambia siku ya Jumamosi 20 Sasa hivi wamebaki Wapemba tu shehe.
Kwa hiyo unasema sasa hivi hamna Waarabu.
Waarabu walikuwepo zamani. Mwarabu mpira wake akishaona umemshinda mguuni ndio zinafuata fitness. Ila kama utakwenda mapema ukajiandaa ukamkamata zile fitness zile, huyo umemmaliza shehe. Nimekwambia mimi nina hamu ya kufuzu robo finali. Kama tulivyokuwa tuna hamu kufuzu hatua makundi Yanga. Tunaona mwaka huu tumefuzu. Miaka kede kede tulikuwa tumefuzu, lakini mwaka huu tumefuzu. Sasa siku ya Jumamosi njooni mshuhudie, tunakwenda kushangaza ulimwengu.
Tumalize hivi vipi bridge tunaweka? Naona ndevu zimeanza
Mimi bleach nimeanza kupaka long time ago. Kwa siku ya Jumamosi kama kwenda kuwakilisha tu, lakini wanaonifuatiliaga kwenye mitandao hizi bleach ashaanza kuziona tangia muda tu. Labda Pacome kwa sababu kaja na kichwani, ila mimi kichwani na uwalaza. Ila kama bleach tu, maana alisema kama ukishindwa kichwani weka hata kwenye ndevu, hata kwenye mashavu mashavu weka. Lakini mimi bleach ninayo. Kwa hiyo Pacome mimi namwakilisha kupitia kidevu. Tunaona kidevu kilivyonona shehe.
kwa Pacome Day.
Aya, pila uinome, sema profesa mwenye mpira. Unavyozungumzia katika profesa mpira, basi Pacome usipomtaja wewe ufungwe kamba za katano uenda kakucheki akili. Mmoja kati ya mtu anayepiga black footers bwana Pacome. Na ndio maana tumeamua kumzawadia kwamba tuite hii siku kwamba Pacome Day, na atakwenda kuwanyosha. Hivi pila unaopiga pila uyangasule la Pacome, hivi inakuwaje siku yake iharibike? Tutaifanya kama ya GSM. Tunaona GSM tuliita GSM Day, mwisho wa siku tukashinda pale. Kwa na hii sasa tumeangalia nani anayepiga pila uinome, pila uyangasule Pacome. Kwa tukamwambia bora tuweke sasa Pacome Day. Mwarabu atoki siku hiyo kama alichosemea Muhe, si umandazi siku ya Jumamosi. Anaenda kufa mapema tu pale Benjamin Mkapa.
Mimi nikushukuru sana.
Twende tukamwambe wambe kwanza polisi tunajiandaa na siku ya Jumamosi. Mwarabu atoki sio mandaa.
Kwa na polisi hapa shughuli yake leo ana.
Polisi kwanza pingu zake unamtia mwenyewe. Kolokolo la kwake lile lile anasema kile kizimba kile cha kwake unamtia mwenyewe. Sisi ni usalama, wanaitwa usalama wa raia na mali zao. Sasa sisi tuna mali zetu, polisi anakuja na tulinda, huyu anakuja kutulindia mali zetu kazochukua. Tunamgudua aenda kaendelea kushiriki kwa champion nini? Championship. Si ndio kwa championship. Tuna
Akashiriki nini?
championship. Nampiga namrudisha kule kwa kaendelea kucheza championship.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana poa.